Wakiendelea kuwa na Folz, nini ambacho wanaweza wakipoteza, kwa sababu sasa hivi wakijaribu kuchungulia kwa wapinzani wao wanaona kabisa jinsi walivyokuwa serious na project.
Ndio. Mm.
Wana Miguel Gamondi anaijua vizuri Dar es Salaam Young Africa na kila mmoja anaujua ubora wake.
Zao.
Kwa sasa yuko Singida Black Star na inafanya vyema kimataifa na katika ligi ya ndani.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kuna Florent Ibenge yuko Azam, na Azam amekuwa ni mpinzani mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kwa misimu takribani misimu yote Yanga akichukua ubingwa, Azam anakuwepo katika ubora mkubwa sana.
Ndio.
Kuna msimu Azam amemaliza nyuma ya Yanga akiwa nafasi ya pili. Ni msimu uliomalizika tu amemaliza nafasi ya tatu, lakini alimanusura aweze kumaliza katika nafasi ya pili.
Ndio.
Lakini kwa sasa wamebadilisha benchi lao la ufundi, wanaye Florent Ibenge. Na Florent Ibenge, Dar es Salaam Young Africa wanamkumbuka vizuri sana, ndiye ambaye aliweza kuharibu shughuli ya wao kuishia makundi katika msimu uliomalizika, kwa maana ya kwamba alipoteza akiwa hapa Dar es Salaam Benjamin Mkapa.
Yeah. Ndio.
Sasa hivi yuko Tanzania na anafundisha Azam. Na upande wa Simba Sports Club kama unavyoona kwa sasa Fadlu hayupo.
Bana, mambo vipi mwana michezo mwenzetu popote pale ulipo, Komasa va Komoe Stars, uko vizuri? Jina langu naitwa Cisco, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia mimi pamoja naye Steven Mapunda. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini Young Africans wameamua kusikiliza mashabiki na wanachama wa klabu yao, hatimaye jambo limekwisha. Jambo gani hilo? Wacha pia nikupatie kwanza taarifa njema kutokea Bati Quality, alafu nije hapa nikujuze ni jambo gani. Bati Quality bwana, wao ndio wanatupa nguvu ya kuzungumza nyakati hizi. Hawa ni mabingwa wa kuzalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, hata zile pia zenye matilio ya chenga chenga bwana, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Ndio.
Ukinunua mabati tunakupa misumari na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania.
Eh bwana. Ndio. Ndio. Eh bwana.
Bati unanunua Dar es Salaam, tunakusafirishia popote pale.
Ndio. Ndani ya ardhi ya Tanzania.
Alafu bati yetu unapata pia na misumari bure ukinunua na usafiri.
Du. Eh bwana.
Alafu bei yake ni kitonga.
Ndio, mseleleko.
Yani wewe hatari kweli kweli.
Eh bwana.
Bana, Steven Mapunda
Malizia kwanza ile unanunua bati wewe?
anakuja kutamba nayo kijana wako. Yaani sio unanunua bati, kuna bati zinauzwa bei rahisi sana, alafu ukinunua ndani ya mwaka mmoja bati haieleweki. Unanipata?
Unamwelekeza mtu nyumba yangu ina bati ya rangi fulani bwana, anakuja pale anaona
Nyumba yangu bati yake ya kijani anazunguka, mbona sio rangi ya kijani? Bati shapauka, rangi haijulikani.
haijulikani, uzurungi si uzurungi kabisa.
Lakini huku unapata bati original, alafu tunakuuzia hiyo bati original kwa shilingi 22,000 tu.
Ndio.
Unachagua wewe unataka mgongo midogo ama migongo mipana, alafu ni original, warranty miaka 10, usafiri bure, misumari bure, ushindwe wewe.
Swadakta. No.
Unanipata uzuri eh?
Haya.
Hivyo ndivyo ambavyo tunatamba.
Ya.
Bwana Steven Mapunda, tutazame Young Africans hatimaye.
Ndio.
Taarifa zinaeleza ya kwamba wametemana na kocha wao Romain Folz, na muda wowote bwana utapata taarifa kwa umma, lakini ukweli au kama ushaiona taarifa kwa umma, basi ukweli ndio huo, na ukweli ukufikie kwamba Young Africans wamefikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wao Folz.
Ndio. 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 Ya pande zote mbili. Ndio.
Hii taarifa kwako umeipokeaje, Steven mwana wa Mapunda?
Ya. Ya, kitu ambacho nimejaribu kukitazama ni kwamba Dar es Salaam Young Africa kuna mazingira ambao wametazama kwamba wakiendelea kuwa na Folz nini ambacho wanaweza wakipoteza, kwa sababu sasa hivi wakijaribu kuchungulia kwa wapinzani wao wanaona kabisa jinsi walivyokuwa serious na project zao.
Yes. Ndio. Mm. Yeah.
Wana Miguel Gamondi anaijua vizuri Dar es Salaam Young Africa na kila mmoja anaujua ubora wake. Kwa sasa yuko Singida Black Star na inafanya vyema kimataifa na katika ligi ya ndani.
Ndio. Yeah.
Lakini pia kuna Florent Ibenge yuko Azam, na Azam amekuwa ni mpinzani mkubwa sana kwa Dar es Salaam Young Africa kwa misimu takribani misimu yote Yanga akichukua ubingwa, Azam anakuwepo katika ubora mkubwa sana.
Ndio.
Kuna msimu Azam amemaliza nyuma ya Yanga akiwa nafasi ya pili. Ni msimu uliomalizika tu amemaliza nafasi ya tatu, lakini alimanusura aweze kumaliza katika nafasi ya pili.
Ndio.
Lakini kwa sasa wamebadilisha benchi lao la ufundi, wanaye Florent Ibenge. Na Florent Ibenge, Dar es Salaam Young Africa wanamkumbuka vizuri sana, ndiye ambaye aliweza kuharibu shughuli ya wao kuishia makundi katika msimu uliomalizika, kwa maana ya kwamba alipoteza akiwa hapa Dar es Salaam Benjamin Mkapa, na wao wakaweza kuongoza kundi ambalo hawakuwa na safari ndefu, lakini walitibua safari ya Yanga kwenda hatua ya robo finali.
Yeah. Ndio. Okay.
Na sasa hivi yuko Tanzania na anafundisha Azam. Na upande wa Simba Sports Club kama unavyoona kwa sasa Fadlu hayupo, lakini Nasreddine Mohamed Nabi anaingia Simba Sports Club. Kwa hiyo wanajaribu kutazama, wanaona kabisa kwamba katika hali moja au nyingine lazima waweze kupata kocha ambaye kwanza, mbali ya kwamba ana experience na mpira wa Afrika, lakini pia ana experience na tamaduni za mpira wetu kwa nchi ya Tanzania, mbali ya mafanikio ya kimataifa, lakini pia mafanikio ya ndani. Domination ambayo wameweza kuifanya kwa misimu minne mfululizo, wanahisi kwa sasa wanakwenda kuipoteza, kwa maana ya kwamba timu imekuwa ikipata matokeo katika wakati mgumu zaidi, ingawa wanaondoka na matokeo, lakini mpira unakuwa sio wa kuvutia.
Yeah.
Yanga miaka yote hata wakicheza vibaya kiasi gani, hata wakipoteza, lakini unaona kabisa wanapoteza, lakini unawasifu upande wao. Rejea mechi wanapoteza dhidi ya Mamelodi Sundowns, wanapoteza, lakini watu walisifia ubora waliokuwa nao.
Ndio. Okay.
Wanapoteza dhidi ya Al Hilal, lakini watu wanasifia ubora. Wanapoteza dhidi ya Al Ahly, watu wanasifia ubora wao.
Yeah.
Wanapoteza dhidi ya Simba 2-0, lakini watu wanasifia ubora wao. Lakini kwa sasa unaona kabisa wanashinda, lakini ule ubora ambao wameuzoea kuuona ndani ya Yanga hawauoni tena. Sasa hii ni unakutana na intensity ya timu ambazo zipo kawaida.
Okay.
Vipi ukija kukutana na makocha ambao wanakuwa na mbinu mbadala? Vipi unakutana na makocha ambao wana squad ambayo ina wachezaji wenye uzoefu wa kutosha katika ligi ya Afrika, katika ligi ya Tanzania?
Ndio. Ndio.
Itakuwaje? Inawezekana ikawa ni sehemu ya mtafutano mkubwa zaidi.
Ni hatari zaidi.
Kwa hiyo katika hilo wameweza kuliangalia, wakasema kwamba basi hapa kuna kila sababu ya kuweza kupata kocha ambaye anaweza akaendana na misugusugu yote ambayo inatokea katika ligi yetu na mtazamo ambao upo katika ligi za Afrika.
Yanga hawakuchukua haraka sana kufikiria kumuondoa kocha Folz ndani ya klabu yao kwa sababu mwalimu ni mgeni, lakini hakupoteza mchezo wowote kwa muda ambao amehudumu ndani ya klabu hii. Hauoni nampa nafasi labda ya yeye kufanya vyema kama tu angeaminiwa zaidi na zaidi
Ubaya ni kwamba Romain Folz aliingia katika klabu ambayo presha yake ni kubwa, ambayo inatazamia mataji kila msimu, inatazamia matokeo kila mechi.
kila mechi?
Kwa hiyo sehemu ya kwenda kuweka uvumilivu kwa Dar es Salaam Young Africa imekuwa ni ngumu zaidi, imekuwa ni ngumu zaidi kwa sababu rejea hata maneno ya Haji Manara kuelekea kwa mchezaji Kuwa Celestine, alimwambia kabisa kwamba hii Yanga haina uvumilivu.
Imekuwa ni ngumu. Okay.
Kwa hiyo cheza kama Yanga inavyohitaji watu waweze kucheza. Kwa hiyo hii ni indicator ya kwamba mashabiki wengi wa Yanga au viongozi wa Yanga ama watu au wadau wa Yanga ni watu ambao wanahitaji kufanya kitu kwa ajili ya kuweza kupata matokeo, kwa ajili ya kuweza kumaliza na trophy. Lakini kwa staili hii ukitengeneza project, tafsiri yake ni nini? Kwamba ukubali hata kupoteza ubingwa wa msimu, upoteze hata makombe ya ndani, upoteze hata ile focus ya kimataifa, ambayo hiyo sasa inaweza ikakufanya wewe ukaweza kuanza mwanzo zaidi.
Yeah. Ndio.
Na kuna wachezaji ambao ni wachezaji bora sana ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana, lakini matumizi yake bado hayajaonekana katika kikosi.
Hajaonekana. Okay.
Kwa hiyo sasa inatakiwa aje kocha ambaye anaweza akatengeneza combination ambayo ikaweza kuwatumia wale wachezaji ambao walikuwa wanasema wakiwa wachezaji hatari kutoka katika vilabu walivyokuwa wanavitumikia, ili kuja kuonyesha athari katika ligi yetu.
Yeah.
Kwa hiyo wameona katika sababu kama hizo kuna kila sababu ya kufanya maamuzi ya haraka.
Okay.
Unaweza ukasema kwamba kwa nini wamefanya maamuzi ya haraka? Wamefanya maamuzi ya haraka ili wasije wakaharibu, wakasema kwamba kwa nini tulichelewa kufanya maamuzi ya haraka. Kwa hiyo wamefanya haraka ili kutibu swala la kwa nini mlichelewa kufanya maamuzi.
Okay.
Yes.
Duh, bana, hivyo ndivyo ambavyo tunaendelea kupatia taarifa hapa ambazo zimetufikia mezani kwetu ya kwamba kocha Folz na Young Africans mambo si mazuri. Taarifa zikufikia kwamba Young Africans sasa wanaona kuna tija ya kutafuta mwalimu mwingine, ni kwa sababu timu yao haichezi vizuri, hawaridhishwi na kiwango cha kocha Folz, lakini wao wanaamini wamesajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa wa kusakata kabumbu na kocha ndiyo kikwazo. Mapunda,
Ndio.
swali la kizushi kwangu, hizi sio propaganda labda zimeanzishwa tu na baadhi ya watu kwa ajili ya kumuondoa Folz ambaye kwa namna moja ama nyingine huenda angefikisha mbali Young Africans?
Ndio.
Mtazamo na wewe mtazamaji pia unaweza kuweka mtazamo wako.
Yeah.
Sijekuwa Young Africans imeingia kwenye mtego, unanipata vizuri ya baadhi ya watu wenye itikadi tofauti na Young Africans kwa ajili ya kumuondoa Folz ambaye ameonekana huenda kuna kitu ndani yake, ili wao propaganda zao zipenye Na wanachokitaka kitimie.
Kwa upande wangu mimi, Yanga katika uongozi bora sana kwa mpira wa Afrika kwa takriban miaka 5 sasa wameweza kujipambanua kuwa ni viongozi bora sana, kwa maana ya kwamba namna wanavyoweza kukusanya mabenchi ya ufundi, namna wanavyofanya usajili, namna wanavyokuwa wanashiriki matendo ya kijamii na mashabiki wao, wanafanya vitu wako well organized.
Yeah. Ndio. Yeah.
Unaona kabisa ngazi ya juu kwenda ngazi ya katikati kwenda ngazi ya chini, wanafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo katika hili naamini limeanzia katika nyanja ya mbali zaidi, na Yanga ni moja ya vilabu ambavyo inasikiliza sana sauti ya wananchi, sauti ya mashabiki wao.
Okay. Yeah, ndio wenye timu yao.
Yes, wanasikiliza sana. Kwa hiyo zile kelele ambazo zinakuwa zinapigwa na wananchi wao pia wakijaribu kuangalia, je, zina mashiko au inakuwaje, wanafanya maamuzi. Rejea katika kadhia kadhaa ambazo zilishawahi kutokea. Kuna kipindi hadi mwenyekiti wa Yanga ambaye sasa ni rais wa Yanga, Engineer Hersi, kuna vitu ambavyo wananchi walikuwa na vidai ambavyo havikuwa na tija, alishuka na kuweza kuwatolea maneno makali kama unakumbuka. Akaweza kuongea maneno makali sana kwa wananchi ambao walikuwa wanazungumza vitu ambavyo uliona havina tija, na ukija kuvipima vile vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza ukaona kabisa kwamba hivi vilizungumzwa katika miemko, havikuwa katika uhalisia.
Yeah.
Lakini inapokuja swala la kiuhalisia, tunawaona viongozi wa Yanga wakiwa wanasimama na washabiki wao, wakiwa wanasimamia kile ambacho mashabiki wao wanahitaji na kuweza kukifanyia maamuzi. Hiyo imeweza kuonekana bila shaka yoyote. Viongozi wa Yanga ni viongozi ambao wanaweza kufanya maamuzi ambayo wewe anaweza akakushangaza. Aliondoka pale Miguel Gamondi, unajiuliza anaondoka Gamondi kwa kupoteza mechi mbili. Is it true kwamba mechi mbili zinatosha kuweza kumuondosha?
Zilikuja sababu pale za kuwaachia zaidi wachezaji.
Zinaweza zikamuondoa pale. Akasemekana bwana, discipline ya wachezaji ilikuwa imeshuka, discipline ya kocha na wachezaji ilikuwa imeshuka, morale ya fighting spirit ilikuwa imeshuka. Wakaona kwamba hii ni hatari, kwa hiyo hii ni indicator ya kuweza kupotea kabisa.
Yeah.
Na wao wakasema kabisa kwamba kwa indicator hizi tulikuwa tunakwenda kupoteza ubingwa, wakafanya maamuzi ya haraka sana. Kwa hiyo Yanga ni watu ambao wanaweza wakanusa hatari mapema na wakawa wako quick kwenye kufanya maamuzi.
Okay.
Hiyo ndo silaha kubwa ambao waliokuwa nao Dar es Salaam Young Africa. Na ukiangalia hata katika namna wanavyokusanya benchi la ufundi, ukimwangalia yule meneja wa ufundi ambaye alitoka Afrika Kusini Thomas, ukimwangalia yule ni kocha kamili kabisa. Kwa hata kipindi hiki wanapomuondoa Folz, tayari kuna mtu ambaye yuko ni meneja wa mkurugenzi wa ufundi wa Yanga ambaye yeye pia ana sifa zote za kuwa kama kocha ndani ya Yanga.
Mkurugenzi wa ufundi. Yes. Kocha.
Kwa hiyo hata kusema caretaker wewe mkurugenzi wa ufundi wa Yanga, still bado anaweza akaifikisha Yanga sehemu sahihi zaidi wakati wakiwa wanafikiria namna gani wakuja kuziba gap la Romain Folz.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans wamefikia makubaliano ya pande zote mbili na kocha wa Romain Folz, na sasa Folz huenda akaondoka nchini Tanzania na kutafuta marisho sehemu nyingine. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, naitwa Mati. Mimi sina la ziada. Steven Mapunda amezungumza kila kitu, amemaliza. Itoshe kusema wela lika masalam.
Maasalam.